Mambo vipi? This is Mr. Sabyy. Karibu katika darasa huru, na leo tupo na episode nyingine mpya kabisa. Tupo na gari ya mteja wetu ambayo tumemwagizia gari mpya kali, na niko mbele yako kufanya comparison kutoka kwenye gari hii ambayo tumeiagiza pamoja na hii gari ambayo tupo nayo kila siku tunaitumia katika shughuli zetu. Na leo ni comparison ya Toyota Harrier na Mitsubishi Outlander. Hii ni gari ya mteja wetu ambayo tumeiagiza. Very nice car. Kwa wewe ambaye unahitaji kuagiziwa gari kama hii, unaweza ukatumia namba zetu zinapatikana chini kwenye maelezo. Sisi ni waagizaji wa magari kutoka Japani, lakini kama unataka gari tofauti na hii pia usisite kututafuta. Namba zetu ziko chini kwenye maelezo. Naitwa Mr. Sabyy, usiache kusubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube, unaenda kwa jina la Mr. Sabyy. Ndugu mtazamaji, hatutaelezea sana vitu ambavyo mmevizoea kama vile kukuambia gari hii na taa nzuri na gari hii na taa nzuri. Leo tuna concentrate kukuelezea vitu ambavyo vina utofauti zaidi kati ya gari hii na gari hii, kwa sababu tumekuwa tukipata wateja wengi ambao wanatafuta gari ya juu, lakini anataka uweze kumuelezea utofauti wa gari fulani na gari fulani. So leo tuko mbele yako kukuelezea utofauti wa gari hii pamoja na gari hii, kwa sababu ni gari ambazo zinafanana, lakini ni gari za kampuni mbili tofauti. Lakini ukiachana na hayo, ni gari ambazo zote zina muonekano mzuri kwa mbele kama ambavyo unaweza ukaona kwenye picha hizi za hapa, zote zina show nzuri. Karibu. Utofauti wa kwanza wa Mitsubishi Outlander pamoja na Toyota Harrier, naomba tuzungumzie performance yake ikiwa iko barabarani. Hizi gari zote mimi nimeziendesha katika umbali mrefu. Kitu ambacho nimekigundua ni kwamba Mitsubishi Outlander inachelewa kuchanganya ukilinganisha na Toyota Harrier. Hapa nazungumzia kwamba ile moment unapokanyaga mafuta ukitaka gari accelerate haraka kutoka sehemu moja kwenda sehemu B, hii gari inachelewa kidogo ukilinganisha na hii. Kwa hiyo mkiwa mtu mmoja amekaa hapa na Harrier, mwingine ana Outlander, wote mkakanyaga mafuta sawa, Harrier itawahi kuchanganya kuondoka kuliko Outlander, lakini zikishafika mbele huko zinaweza zikawa zinakimbizana kwa sababu injini zake zinaendana. Kwa hiyo kwenye upande wa performance pale kwenye mwanzo ambapo mtu unakanyaga mafuta unataka gari iwahi kuchanganya, hii hapa inachelewa kuchanganya, lakini Harrier inakupa matokeo kwamba ukiikanyaga inawahi kuchanganya pale pale. Katika utofauti mwingine wa hizi gari ni katika upande wa ulaji wa mafuta. Tuanze na Toyota Harrier. Toyota Harrier ina uwezo wa kutembea kilomita 8.8 mpaka kilomita 12 kwa lita moja. Hii inavary kutokana na sehemu ulipo. Kuna sehemu unakuta kuna foleni, manake utatumia mafuta mengi zaidi, lakini ukienda sehemu ambapo hakuna foleni ndipo unaweza ukafikia kilomita 12 kwa lita moja. Lakini sehemu ambayo ina foleni sana unaweza ukatembelea kilomita 8.8 kwa lita moja. Na upande wa Mitsubishi Outlander, hii nayo sehemu ambayo haina foleni sana unaweza ukatembea kilomita 7.8. Hiyo ni sehemu ambayo ina foleni 7.8. Lakini kama ni sehemu haina foleni, maanake unafika mpaka kilomita 12 kwa lita moja. Kuna watu najua nitakuwa nimewachanganya. Kwa mfano, upo kwenye foleni za hapa Dar es Salaam, mmoja na gari hii, mwingine na gari hii. Maanake tukiwa kwenye foleni, mwenye gari hii atatembea kilomita chache zaidi, lakini atatumia mafuta lita moja ukimlinganisha na huyu. Huyu anaweza kutembea kilomita 7.8 katika foleni. Huyu anaweza kutembea kilomita 8.8 katika foleni, na wote wakatumia consumption ya lita moja. Huo ni utofauti. So kwa wewe wateja ambao mnakuwa mnaulizia ipi inakula mafuta sana, ipi haili mafuta sana, nimeshawaelezea. Kwa hiyo kwenye foleni hii itakula mafuta sana kuliko hii, lakini katika ambapo hakuna foleni zote zinalingana. Na kinachosababisha hivyo ni kwa sababu hii hapa inatumia VVTi engine. VVTi engine ni engine ambazo hazili mafuta kwa wingi, hiyo ndo sababu. Katika utofauti wa gari hizi mbili, huu ni utofauti ambao mimi sijaufurahia sana, na kushauri wewe ambaye utanunua gari kama hii uweze kuubadilisha, ni upande wa honi zake. Hii gari ina honi kali, lakini hii gari honi yake ni ni hafifu sana. Naomba tuisikilize. Nadhani umesikia honi ya Outlander. Sasa twende kwenye honi ya Harrier. Kwa kuangalia hicho, manake hii gari honi yake ni nzito. Kwa hiyo ukifanikiwa kununua gari kama hii Outlander, tunakushauri uweze kubadilisha, kwa sababu hizi honi huwa zinabadilishwa, unaweka honi ambayo ina nguvu. Huo ni moja wa utofauti ambao upo katika hizi gari. Ndugu mtazamaji, katika utofauti mwingine katika Mitsubishi Outlander huwa inakuja na hizi gear pedal. Hiyo huku ni ya kupunguza na hiyo huku ni ya kuongeza. Sasa function ya hizi hapa, unavyokuwa unaendesha huwa kuna drive na huwa kuna drive sport. Hii drive sport huwa tunaichukulia ni kama unahamisha mfumo wa engine iwe katika manyo, uweze kupangilia gia wewe mwenyewe, aidha unaongeza gia ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na hii huwa inatumika zile sehemu ambazo kuna matope. Gari unaona kwamba ikiwa na function ya automatic inaweza ikawa inapunguza efficiency yake. Kwa hiyo unaipeleka katika manyo ili uweze kupangilia gia, labda huko kwenye matope kwa unataka upite kwa gia namba 1. So ukiweka katika hapa drive sport, maana yake badala ya kuwa unatumia hapa kupandisha gia na kuongeza katika hii gear lever hapa, maana yake unaweza kuwa unatumia hapa kwa kupunguza na unatumia upande huu kwa kuongeza. So upo unaendesha zako gari lakini unaongeza gia huku na unapunguza huku. Hiki kitu kwenye Harrier hakipo. Kwa hiyo unapokuwa una Harrier ukiweka katika drive sport yake wenyewe itakulazimu uweze kutumia pedo yako, gear lever yako hii kuweza kuongeza na kupunguza hizo gia, lakini huku unakuwa na option ya kuongezea hapa na kupunguza. Huu mduara ambao unauona hapa, hii ni option ya kuweza kuswitch katika two wheel drive pamoja na four wheel drive. Kwa mfano hapa nimezungusha, nimelock, lakini hapa nimeweka katika four wheel drive, maana yake matairi yote yanafanya kazi. Then hapa nimerudisha katika two wheel drive. Option hii katika Harrier huwa haipo, lakini katika Mitsubishi Outlander na baadhi ya gari zingine zipo. Hii pia inakusaidia unapokuwa katika sehemu zina changamoto, zina matope, unaweza ukaweka matairi yote akafanya kazi kwa maana ya four wheel drive, na baadaye pia unaweza ukarudisha katika two wheel drive. Japokuwa gari inapokuwa katika four wheel drive, maana yake consumption yake ya mafuta inakuwa kubwa zaidi. So hiki ni kitu ambacho kwenye Outlander kipo, ila kwenye Harrier hakipo. Ndugu mtazamaji, katika moja ya utofauti wa hizi gari mbili ni pamoja na kwenye upande wa buti. Kama ambavyo unaweza ukaona, hili ni buti la Mitsubishi Outlander. Utofauti mojawapo ni kwamba buti lake linafunguka juu kama hivi na chini, maanake kuna hii compartment ya chini hapo unaweza ukaifungua na ukakaa kama hivi. Hii ni moja ya utofauti wa hizi gari mbili. Lakini pia tukija katika nafasi, jinsi ambavyo viti vyake vinaweza vikakunjika. Kwenye Toyota Harrier viti vinakunjika tu mara moja, lakini kwenye Mitsubishi Outlander viti unavikunja mara mbili, kwa hiyo inaongeza zaidi nafasi ya buti. Kama ukiziangalia hizi gari, buti la Harrier ni kubwa zaidi, buti la Mitsubishi Outlander sio kubwa ukikompea na Harrier, lakini hili kwenye viti vyake vinakunjika zaidi, kwa hiyo nafasi inakuwa ni kutoka hapa kwenda ndani, ukilinganisha na Harrier inakuwa ni kutoka hapa inaishia hapo katikati. Ndugu mtazamaji, katika moja ya ufanano wa hizi gari mbili, cha kwanza ni kimo cha kutokea chini kuja mpaka hapa. Ukiangalia, japokuwa huwezi ukapata picha nzuri, lakini umbali wa kutokea hapa ground mpaka kufika hapa na huku mpaka kufika hapa, huu umbali ni sawa. Kwa hiyo wateja wengi wamekuwa wakiuliza, nataka gari ya juu, nataka gari ya juu. So hizi zote ni gari za juu na hii distance yake inafanana. Kwa hiyo wewe unaweza ukaangalia vitu vingine ambavyo vinakuvutia. Lakini tukija katika upande wa matairi, zote kwanza zinakuja na inchi 17. Kwa mfano hizi zote ni original. So gharama ya kununua tairi ya Harrier ndio hiyo hiyo gharama ya kununua tairi ya Outlander. Tofauti labda sasa wewe unataka tairi labda ya brand gani, ndio bei inaweza ikawa iko hapo, lakini hizo ni ziko hivyo. Lakini pia tukija katika upande wa urefu kutokea chini mpaka kuja hapa juu, tukija na upande huu, hizi dude zisikuchanganye, lakini hizi gari zote zinalingana. Kama ukiniangalia mimi vizuri hapa, unaona zote ziko kimo sawa. Kwa hiyo hizi ni gari ambazo zinafanana katika vitu kama hivi hapo. Lakini kitu kingine ambacho kinafanana katika hizi gari ni ukubwa wa hizi side mirror zake. Ukiangalia side mirror hii pamoja na hii hapa, ukubwa wake ni ule ule. Kwa hiyo Kwa watu ambao wanakuwa wana mashaka, ninunue Harrier, ninunue Outlander, unaweza sasa wewe mwenyewe ukaona kitu gani kinakufaa kwa kukufananisha vitu kama hivi hapo. Na mtazamaji, hayo ndio ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Tulikuwa na Mitsubishi Outlander pamoja na Toyota Harrier. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu inaenda kwa jina la Mr Sabyy, na usiache kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram Mr Sabyy.